Nyuma yangu ni ukumbi wa Ubungo Plaza hapa jijini Dar es Salaam. Leo tunavyozungumza, Baraza la Vijana la chama kikuu cha upinzani hapa nchini kwa maana ya Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa maana ya Bavicha linafanya mkutano wake mkuu hapa. Huu ni mkutano mkuu maalum. Ni mkutano mkuu wa maalum ambao unalenga kuchagua viongozi mbalimbali wa ngazi ya taifa. Na hapa watachagua wajumbe wa baraza kuu, watachagua wajumbe wanaowakilisha mkutano mkuu, maana yake mkutano mkuu wa Chadema, lakini pamoja na mambo mengine, mkutano huu pia utachagua viongozi watatu wakubwa watakao lead baraza la Chadema kwa maana ya Bavicha kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Atachaguliwa mwenyekiti wa Bavicha taifa kwa maana ya yule ambaye ataongoza Bavicha kwa miaka 5 ijayo. Atachaguliwa pia makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Vita macho na masikio yaliyo wengi iko kwenye nafasi ya mwenyekiti wa Bavicha taifa, ambapo hapo kinyang'anyiro kipo kwa watu wawili. Masudi Mambo, ambaye nyuma ya Masudi Mambo, ingawa hajaweka wazi muhusika moja kwa moja, lakini inatajwa kwamba anaungwa mkono na mwenyekiti wa Chadema taifa Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini kwa upande wa Deogratias Mahinyila, wakili huyu wa mahakama kuu na mahakama zilizo chini yake, yeye anaungwa mkono moja kwa moja, yeye ameweka wazi, na hata kwa upande wa Tundu Lissu pia ameweka wazi kwamba anamuunga mkono Deogratias Mahinyila. Kwa tafsiri yake ni kwamba vita ya Mbowe na Lissu iko pia ndani ya Bavicha, imehamia kwa vita ya Masudi Mambo pamoja na Deogratias Mahinyila. Tangu majira ya asubuhi leo, majira ya saa 5 saa 6, mkutano huu ulifunguliwa rasmi na viongozi wa kitaifa wa Chadema. Freeman Mbowe alitoa hotuba ya ufunguzi, lakini viongozi mbalimbali pia walitoa salamu zao, akiwemo Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti, baadhi ya wajumbe wa kamati kuu akiwemo John Wegesa Heche ambao katika uchaguzi wa mwaka huu wa Chadema anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti bara, lakini bila kusahau pia wajumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Serengeti, nao pia walitoa hotuba zao katika hili. Lakini pia wageni waalikwa mbalimbali wakiwemo vijana ama viongozi wa vijana kutoka vyama mbalimbali vingine vya siasa, akiwemo Abdul Nondo wa ACT Wazalendo, alikuwepo kiongozi Amkanza wa Juvikafu na NCCR Mageuzi, wote pia walikuwepo hapa na walitoa salamu zao. Kubwa ni hotuba ambayo ilitolewa na mwenyekiti wa Bavicha anayemaliza muda wake Mwalimu John Pambalu, ambaye pamoja na kusimulia mengi magumu aliyopitia kwa kipindi chote cha miaka 5 alichoongoza baraza hili, kikubwa aliamua kutoa indhari ama tahadhari na mashaka yake kwamba kwanza yeye anasema ya kwamba amekuwa na mashaka kuhusiana na uchaguzi wa Chadema wa miaka hii ama mwaka huu ambao unaendeshwa, akiamini ya kwamba umekuwa na viashiria vya rushwa. Ameenda mbali zaidi akasema haingii akilini kushuhudia kwamba wajumbe wa baraza kuu la Chadema kwa maana ya mkutano mkuu wa Chadema wakipiga kura baada ya kupewa rushwa ya fedha. Haya ni maneno yake ambayo alitoa kama tahadhari na kwamba wajumbe wanapaswa kuyatafakari. Kumekuwa na hizo rumors ambazo zinazungumzwa, hakuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini rumors zimekuwa zikizungumzwa kwamba huenda kumekuwa na kasoro kwenye baadhi ya maeneo ya uchaguzi huu. Baada ya mkutano huu kufunguliwa hapa mapema leo na viongozi hao, baada ya kumaliza, baadaye viongozi hao waliondoka katika ukumbi wa mkutano wakisindikiza na mwenyekiti wa Bavicha Taifa kwa maana ya Mwalimu John Pambalu, mwenyekiti anayemaliza muda wake. Na wakati wanasindikizwa, mkutano mwingine wa kawaida basi ukabidi uchukue nafasi yake kwa maana ya uendelee. Lakini hata hivyo, isivyo bahati, ajenda zilizokusudiwa zilishindwa kujadiliwa moja kwa moja baada ya mmoja wa wajumbe kusimama na kudai ya kwamba hatoweza kuendelea na mkutano mpaka wajue mustakabali wa posho zao. Wajumbe hao wanasema wako hapa jijini Dar es Salaam kwa takriban siku ya 3, wengine siku ya 4, wengine tayari wakiwa wana takriban juma moja mpaka hivi sasa, na ahadi yao walipewa kwamba watakapofika jijini Dar es Salaam wangepewa stahiki zao, lakini mpaka sasa wanafikia katika ukumbi huu bado hawajapewa stahiki zao, na wakasema ya kwamba hawako tayari kuendelea na mkutano mpaka pale ambapo watajua mustakabali ya posho zao. Kumekuwa na mvutano umekuwa ukitengenezwa baada ya hilo, na mwisho wa siku mkutano huu haukuendelea. Baadaye yakafanyika maamuzi kwamba wajumbe waruhusiwe wakapate chakula, then baada ya hapo watarejea kwa ajili ya kupewa taarifa rasmi kuhusiana na posho zao. Hata hivyo, baada ya chakula waliporudi ukumbini, hali ilikuwa tofauti kwa sababu ni kama waandishi wa habari waliondolewa ukumbini. Msimamizi wa uchaguzi huu ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chadema kwa upande wa Zanzibar, Salum Mwalimu, alitoa tangazo la kwamba waandishi wa habari na watu wengine ambao wametajwa kutohusika moja kwa moja na uchaguzi huu wanapaswa kuondoka ukumbini.
Baada ya hapo, nafikiri waandishi wa habari, mengine yote tutayapata mara baada ya matokeo. Tunawashukuru sana, tunawatakia kila laheri. Wakati wa kutangaza matokeo tutawaeleza, mtakuja. Lakini jambo ambalo nataka niwahakikishie, uchaguzi wetu leo kila jambo litafanywa hapa kwa uwazi hapa. Hilo nataka niwahakikishie hapa. Hakuna mambo ya pembeni, sijui mawakala tuwavute pembeni. Hapa tutahesabu hapa moja baada ya nyingine, nafasi zote.
Tumeelewana eh? Na waheshimiwa waandishi wa habari, basi baada ya kusema hayo ninawashukuru. Nitaomba mtupishe kidogo ili tuendelee na mambo yetu.
Na hapo akasema wanaopaswa kubaki ni wagombea wa nafasi mbalimbali, lakini wajumbe wa mkutano wenyewe kwa maana ya wapiga kura, lakini bila kusahau pia maafisa wa chama ambao wanahusika na masuala mbalimbali ikiwemo kuprint document na vitu vingine kama hivyo, na askari kwa maana ya walinzi ambao wanasimamia zoezi hili. Na hata wao pia alisema baadaye watafika hatua wataondolewa. Kwa mpaka sasa tunavyozungumza, sisi wanahabari na wadau wengine tuko nje ya ukumbi huu tukisubiri, na mwisho wa siku tumeambiwa tutaitwa baada ya matokeo ya mwisho. Taarifa zilizopo mpaka hivi sasa ni kwamba bado zoezi la upigaji wa kura halijaanza katika eneo hili, na zoezi ambalo huenda likamalizika majira ya usiku wa manane. Tutaendelea kubaki hapa ili tuweze kupa hatua halisi kitu gani ambacho kitakachoendelea. Kwa sasa ndani ya ukumbi Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika tulimuona dakika chache zilizopita alifika hapa, ingawa hakuchukua muda mrefu sana, lakini alifika moja kwa moja akaingia ukumbini. Nafikiri baada ya dakika chache akatoka. Haijaeleweka mara moja nini ambacho alikuja kufanya, kwa sababu ahadi za viongozi zilieleza kwamba fedha hizo zitatolewa siku ya leo, lakini mpaka hivi sasa bado kumekuwa na ukimya ambao umetamalaki, na kwa sababu huko ndani waandishi tumetoka, bado haijaeleweka kitu gani ambacho hasa kinaendelea. Hiyo ndo hali halisi ambayo iliyopo katika eneo hili la Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, ambako BAVICHA wanatarajia kupata viongozi wao wa kitaifa.